Tukisonga mbele katika masuala hayo hayo ya elimu, ni kwamba Rais William Ruto amefafanua kwamba kwa mujibu wa ripoti ya jopo kazila rais kuhusu mageuzi ya elimu lililoongozwa na Raphael Munavu, serikali basi imefanikiwa kutekeleza mpango mpya wa ufadhili wa wanafunzi ambao tayari umefanikiwa kutoa shilingi bilioni 41 kama mikopo na ufadhili kwa vyuo vikuu katika kipindi cha mwaka mmoja tu.
Na akisisitiza kuwa hii imeimarisha hali ya kifedha ya vyuo vikuu na kwamba sasa vyuo vikuu viko katika njia nzuri ya kulipa madeni yao ndani ya mwaka mmoja.
Alikuwa katika kaunti ya Machakos kwenye sherehe za mahafala wa chuo kikuu cha Scott Christian.
Christian.
By 2022, you all know, public universities were grappling with immense financial challenges, having accumulated debts exceeding 120 billion. Of the 40 public universities, 23 were technically bankrupt and at the risk of closure. However, the report of the Presidential Working Party on Education Reforms, led by Professor Raphael Munavu last year, recommended a student-centered higher education financing model, which we adopted. By implementing this model, the government was able to disburse 41 billion shillings in student loans and scholarships to universities within a year. As a result, our universities are now in better financial health and are on track to settle their outstanding debts within 3 years.